Kamati ya utendaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF iliyoketi hii leo imefanya makubaliano mbalimbali kwa lengo la kurekebisha uendeshaji wa soka hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa mkutano wa TFF uliopo uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam, Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia amesema miongoni mwa mambo ambayo kamati ilikubaliana ni suala la kubariki maamuzi na mapendekezo ya kamati ya sheria na katiba ya kumsimamisha mwenyekiti wa bodi ya ligi Clement Sanga baada ya kukosa sifa za mwenyekiti wa bodi hiyo.
Utendaji imekubaliana na mapendekezo ya kamati ya sheria na katiba ya kumsimamisha ndugu Clement Sanga kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi baada ya kukosa sifa za kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi kutokana na katiba inavyozungumza. Hii imetokana na baada ya Yanga kutuletea barua, nakala ya barua ambayo amemwandikia Yusuph Manji na kutuletea sisi kwamba Sanga sio mwenyekiti wa Yanga, mwenyekiti wa Yanga ni Yusuph Manji. Barua hii tulipokea toka tarehe 12 Juni, lakini bado tukawa tunafanya taratibu za kuangalia, je, ni jinsi gani tuangalie, kwa sababu kulikuwa na utata, kulikuwa na barua imekuja wakati Sanga anagombea bodi ya ligi kueleza kwamba Manji amejiuzulu na automatic yeye amekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, na katiba yetu inazuia mtu ambaye sio mwenyekiti wa klabu kugombea nafasi yote kwenye bodi ya ligi.
Kwa upande mwingine, Karia ametangaza rasmi na kuthibitisha aliyekuwa kaimu katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wilfred Kidao kuwa katibu mkuu mpya wa shirikisho hilo.
Kwanza, kikao chetu cha leo cha kamati ya utendaji kwa kauli moja kimempitisha ndugu Wilfred Kidao kuwa katibu mkuu wa TFF baada ya kwamba kulikuwa na vitu ambavyo bado tulikuwa vinatusababisha kwamba tusiweze kumthibitisha, lakini baada ya hivyo vitu kukaa sawa, hatimaye kikao cha kamati ya utendaji kimethibitisha kwamba anakuwa katibu mkuu wa TFF kuanzia leo.
Katika hatua nyingine, Rais Karia amesema TFF kupitia kamati ya utendaji imefanya mabadiliko ya kanuni mbalimbali, ambapo moja ya kanuni hiyo ni kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni kutoka 7 wa sasa hadi kufikia 10 kwa msimu ujao.
Tumejadili kwa undani sana marekebisho ya kanuni ambazo zitakuwa za wachezaji wa kigeni. Wachezaji wa kigeni wameongezeka, watakuwa 10 wanaoruhusiwa kucheza, lakini tutakuwa wakali sana na msisitizo mno wa kriteria ambazo tumeziweka kwamba mchezaji lazima anayekuja kucheza kwenye ligi yetu awe na vigezo vile ambavyo vinastahili.
Wakati huo huo, katika mabadiliko na maboresho ya kanuni, Karia amesema kamati ya utendaji imekubaliana na mabadiliko ya mfumo wa kupata timu mbili zitakazopanda, ambapo sasa utatumika mtindo wa michezo ya mtoano maarufu kama playoff ama kushuka daraja kutoka ligi kuu na daraja la kwanza.
Maboresho mengine yamefanyika makubwa ni kwenye ligi ya daraja la kwanza. Ligi daraja la kwanza itachezwa kwa makundi mawili ya timu 12 12. Timu za kwanza kwenye ligi ile kwenye kila kundi zitapanda automatic kwenda Premier League. Kwa hali hiyo, kwenye ligi ya Premier League timu mbili za mwisho zitashuka daraja, lakini timu ambazo zinafuatia iliyoshika namba 17 na 18 zitacheza na play-off ya washindi wa play-off ya ligi daraja la kwanza. Ligi daraja la kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu katika yale magrupu wawili watacheza, wapate timu mbili ambazo zitacheza play-off na timu mbili ambazo zilikuwa Premier League zilizoshika namba 17 na 18. Baada ya hapo washindi wawili watapanda automatic kwenda Premier League.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.